Mama yake mwandishi wa habari za uchunguzi aliye kizuizini Eric Kabendera amefariki dunia hii leo katika hospitali moja jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Verdiana Mujwahuzi alikuwa na umri wa miaka 81. Hivi karibuni aliomba mwanawe aachiliwe huru. Mwanawe Eric Kabendera, ambaye alikuwa na sifa ya kuziwajibisha mamlaka, ameshtakiwa kwa utakatishaji wa fedha, ukwepaji wa kodi na kuongoza vitendo vya uhalifu. Kabla hatujazungumza na mwandishi wetu Sammy Awami, Aristides Kabendera ambaye ni kaka yake Eric pamoja na Lematius Kabendera, baba mdogo wa Eric, mapema hii leo walielezea juu ya msiba huo.
Msiba tumeupokea, tumeukubali, na mama ameumwa sana, amekuwa na maumivu makali. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunasema mwache apumzike. Mwache apumzike mama basi, lakini tumempoteza, ila inakuwa haina jinsi kwa sababu sote ndio njia yetu. Lakini alikuwa ametuandaa kuweza kulipokea hii, kwa hiyo tumelipokea kwa hali ambayo tumelikubali.
Na kwa kuwa muda wa pale unakuwa nao ni uko very limited, ni mdogo tu, huwezi kukaa pale muda mrefu, na ukizingatia leo ilikuwa sio siku ya mapumziko ambao unaweza kupata muda. Kwa hiyo ilikuwa ni kumpa taarifa na kuondoka. Lakini alisikitika sana kwa kuondokea na mama yake mpendwa.
Mazishi ya Mama Verdiana Mujwahuzi kama mnavyomwona pale yatafanyika kijijini kwao Katoma Kashenge, Bukoba, Jumatatu ijayo tarehe 6 Januari 2020. Na sasa basi naungana na mwandishi wetu Sammy Awami aliyo katika studio zetu za Dar es Salaam. Sami, bila shaka msiba huu umekuwa mzito kwa watu wengi na tunajua watu wengi wanawapoteza wazazi wao, ila kifo cha mamake Eric kimekuwa gumzo sana ndani na nje ya Tanzania. Kwa nini?
Zuhura, bila shaka kuna sababu kadhaa za kwa nini msiba huu umewagusa wengi, lakini kama ulivyosema awali ni kwamba Eric ni mwandishi wa habari ambaye anafahamika sana hapa Tanzania na hasa kwa kazi zake, kazi za kishujaa, kazi zenye umahiri wa hali ya juu. Kwa hivyo ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanamfahamu kwacho, lakini utakumbuka pia mama yake pia amekuwa sehemu ya mazungumzo ya Eric, hasa tangu Eric alipokamatwa, lakini hata wiki mbili zilizopita kama ulivyosema ni kwamba mama yake alizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mwanaye na habari ambayo ilisambaa sana nchini. Kwa hivyo watu wengi wakawa wamemfahamu sasa mama yake, na leo hii baada ya taarifa za kwamba amefariki dunia kupatikana, basi ndio maana watu wengi wamefuatilia kwa karibu sana kwenye mitandao ya kijamii, Twitter, WhatsApp, wamekuwa wakizungumzia sana msiba wa mama huyu.
Sheria inasemaje kuhusu mtu ambaye hasa ya Tanzania ambaye yuko kizuizini kuhudhuria maziko ya mzazi wake?
Kwa mujibu wa wanasheria, wanasema kwamba hakuna sheria inayozuia ni kama vile mfungwa au mtu aliyoko mahabusu kwenda kupata matibabu na vitu kama hivyo. Hakuna sheria inayozuia. Lakini swala hili liko ndani ya mamlaka zaidi, ni swala la kiutawala zaidi na liko chini ya mkuu wa magereza, kama vile jinsi ambavyo mfungwa anapotaka kwenda kupata matibabu labda katika hospitali ya mtu hospitali binafsi. Kwa hivyo ni kitu ambacho mkuu wa magereza anatoa ruhusa kwamba aende kufanya hivyo. Sasa kuhusiana na swala hili la Eric ni kitu ambacho bado hakifahamiki, kwa sababu kama nilivyosema ni kwamba kiko chini ya utawala zaidi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kitu ambacho familia inasubiria kuona kama itawezekana ama la.
Naam. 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 Kwa kifupi tu Sami, miongoni mwa waandishi wa habari ambao wamemhoji marehemu mama yake Eric Kabendera, wewe nawe ulimhoji kama wiki mbili zilizopita, unakumbuka nini? Kwa kifupi.
Nakumbuka uwezo wake mkubwa sana wa kuchambua mambo. Alikuwa ni mtu mzima miaka 81, afya yake ilikuwa imedhoofika, lakini alikuwa na uwezo mzuri sana wa kuchambua mambo kuhusiana na kesi ya Eric, kuhusiana na matatizo ambayo yanamfika yeye na familia kwa ujumla. Alizungumza kwa umahiri sana, ni kitu ambacho nakikumbuka sana.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam. Hii ni BBC.